Bana, mambo vipi? Kama kawaida, inapofika siku ya leo lazima tukupe zile story tano ambazo zimeweza kufanya vizuri kupitia website yetu ya Dizzim Online. Lakini first of all lazima nikuambie kitu kimoja kuhusiana na wale wote ambao wamesababisha time hii hapa nikawa hapa nazungumzia Smile. Ukizungumzia Smile unazungumzia kati ya internet ambazo ziko faster zaidi. So kama wewe ni mjanja haunibudi kutumia internet yenye kasi zaidi ya Smile. Unaweza kudownload app mbalimbali, lakini pia unaweza kuangalia video YouTube na nini. Mziki pia umesababisha kwa namna moja ama nyingine mimi niweze kuwepo hapa. Cha kufanya ni nini? Unaenda kwenye Play Store, una download mziki, then inakuwa kwenye simu yako, alafu zile ngoma zote kali za Tanzania na nje ya Tanzania utaweza kuzisikiliza kupitia app yako ya mziki. Story ya kwanza inatoka kwa Belle 9. Tunafahamu kwamba Belle 9 ni kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Story kubwa ambayo inamhusu Belle 9 kuhusiana na kufiwa kwa baba yake ambaye anafahamika kwa jina la Damian Nyamonga. Tunafahamu kwamba wazazi wana mchango mkubwa sana katika dunia yetu, lakini pia kuhusiana na zile kazi ambazo tunazifanya, wazazi nao wanakuwa na mchango mkubwa sana kwa ajili ya kutuombea dua mbalimbali. Lakini kwa upande wake ameshapoteza mzazi mmoja. Meneja Belle 9 anayefahamika kwa jina la Zamba amethibitisha kifo hiko na kusema kwamba ni kweli baba yake Belle 9 amefariki dunia, lakini kifo hiko kimesababishwa na ajali ya bodaboda, nazungumzia pikipiki. Timu nzima ya Dizzim Online tunampa pole Belle 9, ndugu jamaa na marafiki. Na story nyingine inatoka kwa Makomando. Ni kati ya kundi ambao liko vizuri kwenye kucheza, lakini pia liko vizuri kwenye kuimba. Wanakaa kimya kwa muda mrefu, lakini pale ambapo wanaamua kwenda booth wanafanya kitu ambacho kinakuwa kizuri sana kwa mashabiki zao. Lakini kwa Mwita na wameweza kutrend baada ya kusema kwa upande wao uchawi hauna nafasi kabisa. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wakiwa wanafanya vitu kwenye mziki, labda kwenye kuigiza na vitu tofauti tofauti, lazima wataingiza swala zima la uchawi. Lakini kwa Makomando swala zima la uchawi limekuwa lina nafasi kabisa katika mziki wao. Ingawa kuna baadhi ya watu wa karibu ambao waliweza kuwashawishi Makomando waweze kuingia kwenye uchawi ili pale ambapo watakuwa wanafanya kazi zao za mziki ziweze kufanya vizuri zaidi kama ambavyo wasanii wengine wanafanya. So kitu ambacho unatakiwa kufahamu sasa hivi kama wewe ni shabiki wa Makomando, chochote kile ambacho kitatokea kizuri kwenye mziki wao, basi fahamu ni juhudi zao pamoja na kudra za Mwenyezi Mungu na sio uchawi kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya. Na story tatu inamhusu Harmonize. Kama ambavyo tunafahamu siku za karibuni kuna story nyingi sana ambazo zilikuwa zinaenea katika mitandao ya kijamii zikihusiana na mambo mazima ya kutekwa tekwa na nini vitu kama hizo. Lakini kwa awamu hii tena Harmonize ameamua kujilinda kwa kununua mguu wa kuku aka Bastola, na amethibitisha hilo kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo ameposti picha ya Bastola, aliambatanisha na bonge la caption lililosomeka "It's good to be protected." So kwa wale ambao wana nia mbaya na Harmonize, fahamu kwamba kwa sasa amejipanga vilivyo. Baraka Da Prince ni kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana time hii na ngoma yake ya Niache Niende. Kwa mara nyingine tena ameweza kumake headline baada ya kusema kwa upande wake anapenda sana kushindanishwa na wasanii wenzake, lakini tu wale ambao wanafanya vizuri. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wasanii hawafanyi vizuri, lakini kuna baadhi ya wasanii wengine wanafanya vizuri. Hao ndio ambao yeye anapenda sana kushindanishwa nao. So mtazamaji, natumaini utakuwa unafahamu wasanii gani ambao wanafanya vizuri sasa hivi. So hao wasanii ndio ambao yeye anapenda sana kushindanishwa nao. Lakini sababu kubwa ambayo imemfanya yeye apende kushindanishwa na wasanii ambao wanafanya vizuri, anaamini kwamba iko ndio kitu pekee ambacho kitamfanya yeye kutoka pale alipo na kusogea sehemu nyingine, kwa sababu kila siku atakuwa anafikiria kitu gani afanye kwenye mziki wake ili aweze kuwa bora zaidi ya wale ambao wanamshindanisha. Na story nyingine inamuhusu Elizabeth Michael aka Lulu. Tunafahamu kwamba kwa time hii hapa ukitaka kukorofishana na Elizabeth Michael basi zungumzia swala zima la mahusiano yake, haijalishi uwe katika mtandao wake wa Instagram au kwa kumpigia simu. So kwa mwe ameweza kumake headline baada ya kulijia juu gazeti moja la nchini Tanzania ambalo liliweza kuchapisha, ambalo liliweza kutoa taarifa ambazo zinamhusu Lulu kuhusiana na mapenzi yake. Tunafahamu kwamba katika mitandao ya kijamii swala zima ambalo sasa hivi linaenea kuhusiana na Lulu ni ile swala zima la ndoa. Kupitia mitandao yake ya kijamii Lulu alijiuliza maswali haya hapa: hivi kwa akili yenu ndoa inatangazwa kwenye magazeti? Lakini aliendelea na kusema kwamba muwe mnajiongeza kabla ya kuparamia story. So habari zimewafikia wale wote ambao walikuwa wanaeneza hizi story kuhusiana na ndoa yake. Anachoamini Lulu kwamba tarehe ikifika, muda ukifika, basi kila kitu kitakuwa sawa na sio kwenye magazeti, kwa sababu kwenye magazeti si kwamba ndoa inafungwa. Yes, hizo ndo story ambazo zimeweza kufanya vizuri kupitia website yetu ya www.dizzimonline.com. I hope umeenjoy kinoma noma, lakini pia kwa more story Unaweza kututembelea huko huko www.dizzimonline.com. Ukiwa na app yako ya muziki unaweza kusikiliza ngoma kali za Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia kama unahitaji kuwa na internet yako yenye faster zaidi ili kuweza kudownload app mbalimbali, ili kuweza kucheki video YouTube na wapi, huna budi kutumia internet yako ya Smile. Mimi naitwa Dean, kesho pia ni siku.